One night, one night is standing.
One night stand. Ah.
Kibao kingine kali sana, kibao kingine kiko juu sana hiki.
Tiririring. Tiriri. Tiriri. Whenever. Ah.
Nipe nikupe, nipe
Nipe nikupe. Ah. Nipe nikupe.
nipe nikupe, au sio?
Songa. Eh, eh, eh. Aha. Aha, aha.
Basi unaona kibao hiki mwenzangu, kibao hiki naona ndo kimesababisha mimba nyingi hapa Kenya, haswa huu msimu wa corona.
Naam. Kivipi, kivipi? Unajua si dhambi.
Maanake ukisikia tu one night stand, yani una you hit you run, au sio?
Eh? Twende, eh. Usiku mmoja tu. Eh.
One night only. Mimi naona hiki kibao hiki ndo kimeleta mimba hapa Kenya.
Mm. Lakini unajua hizo si ugonjwa. Mimba si ugonjwa. Kwanza ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua ni multiplication, watu wanazaliwa wanazaana, au sio?
Au tunaongezeka space bado mkubwa duniani.
Tunaongezeka, kwa hivyo lazima tushukuru Mungu. Wengine wanatamani wapate chance kama hizo, wengine hawajazipata.
Kweli?
Naam, karibu sana msikilizaji katika show yetu ambayo ni awamu ya pili ndani ya 001 FM ukiitwa Mwambao, ikiwa ni mishemishe. Inakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 hadi saa 9 alasiri kila siku. Ukiletea mimi Yuge Boy Yuge Bwize mwenyewe.
Mimi tena B Nabo tutakuja kosea, na pia tunakwambia karibu katika hilo interview. Tunataka kwanza ile interview yetu kama tulivyokuahidi hapo awali, maana tutakuwa na mgeni wetu, na mgeni wetu alikuwa shawasili kitambo, yani alikuwa anatamani tayari kuongea kwa mic, lakini sema sisi ndo tunamsitisha, tunamzuia.
Kabisa. Sana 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 sana. Wajua natamani tungekuwa tunaweza enda live, eh? Tuende live pale Facebook, hawa jamaa waone huyu mgeni mwenye amekuja ndani yukoje.
Ndo tuone.
Wajua tuko hapa leo tuna sweat msikilizaji tunapozungumza.
Na fani zinapepea na bado tuna sweat.
Natamani ningekuwa naweza ingia ndani ya fridge, eh? Ndio niongee nikiwa, maana hapa naona nitatoka hapa ni kama nimetoka kuoga kwa sababu ya joto. Maana seti joto kwa sababu kuna joto, joto kwa sababu
Au sio? Kuna mtoto mweupe ndani ya studio.
Naam, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi utuambie unategea ukiwa wapi, na pia labda kuna swali una swali gani kwa mgeni wetu, ambaye pia atakuwa anajieleza ama anatueleza yeye ni nani kwa muda mfupi ujao.
Kweli.
Lakini pia kumbuka kutuma ujumbe wako mfupi ni rahisi.
Kama tulivyokuambia hapo awali, nambari zetu za simu ni 0741195228, 0741195228. Na pia unaweza kupata pale Facebook page yetu ambayo ni 001 FM, Instagram 0,
Yep. Pale Twitter, Instagram 001 FM kama kawaida, au sio?
au sio?
Naam, kabla tuja unajua sisi nasi tukianza kuongea tutadhani si wanasiasa bana. Maneno hayaishi jameni.
Tuongea sana sana sana, lakini naona ni vizuri kabisa, acha tumtambulishe, ndo wakati murwa wa kumkaribisha huyu mgeni wetu studio.
Naam. Naam. Karibu sana mgeni, we feel free, feel hapo kama ndo umefika. Sisi pia tuko fresh, tunashukuru Mungu. Labda utuambie mambo vipi?
Poa sana.
Labda tu uanze tu kujitambulisha ama kabla hatujaanza kujitambulisha.
Jitambulishe.
Vipi mambo na corona inakupelekaje, janga zima ila COVID-19?
Maana unasema uko poa sana, corona inakupeleka vizuri.
Corona inakupeleka vizuri?
Actually kwangu corona inanipeleka vizuri.
Naam, kwa sababu haijakuaffect sana tuseme.
Nashukuru. Haijani affect sana vile.
Naam, kwa hivyo hata ikibaki hata kama ni 2 years ibaki.
Hata ikabaki 3 years moja.
Uko sawa, uko vizuri.
Niko sawa tu.
Watu washazoea maisha new normal, new normal.
Niko sawa.
Watu washazoea kutembea na mask, watu washazoea kusanitize, new normal, watu washaanza.
Au sio? Hii ni new normal. New normal. Kweli.
Naam, tuambie wewe ni nani? Karibu sana afu wewe tuambie wewe ni nani yani. Kwa ufupi.
Asanteni, mi kwa majina naitwa Ahlam Muhammad, lakini watu wengi sana hawanijui kwa jina la Ahlam Muhammad. Watu wengi wananijua kama mimi Mrs. Alwardi.
Alwardi.
Ati
Alwardi.
Mrs.
umesemaje?
Mrs.
Alwardi.
Alwardi.
Mrs.
Yeah, Mrs.
Alwardi.
Alwardi.
Okay.
Na mbona kujua na jina hilo na si lile ambalo umelitambulisha pale mara ya kwanza?
Kweli.
Kulingana na watu wengi hawawezi kupronounce jina langu.
Naam.
Sasa kuna ile mtu ananiuliza Ahlam, second name yako ni ipi?
Okay.
Ushaona?
Na nakupata.
Sasa mimi ndo nikatokea nikasema afadhali muniite Mrs. Alwardi. Nina maana yangu kwa nini nataka kuitwa Mrs.
No. Ndio tulikuwa tumesema kuhusu majina hapa kidogo kidogo.
Alwardi.
Maana ile yenyewe naona ni kama ni gumu ama ulimi wangu hoja.
Ni gumu pia, mwenyewe nalisikia hilo linakaa ligumu.
Ni kwa sababu ulimi wako hujazoea kulapiza ndo maana yake. Unajua?
Utachoma hapa sasa.
Majina mengine matamu. Naam, Miss Alwardi. Alwardi ama Alwardi?
Mimi sitatumia hilo, mimi nitatumia ile nimezoea kidogo.
Sawa.
Sawa, hebu tuelezee Mrs.
Yeah.
Alwardi anajishughulisha na nini, anafanya nini?
Na nini? Naam.
Okay. Mrs. Alwardi anajishughulisha na mambo mengi sana.
Naam.
Nikimaanisha kuwa mimi ni photographer.
Yeah.
Mimi nimefungua YouTube yangu Alwardi Media.
Naam.
At the same time mimi ni mwanafunzi wa ICS.
Naam. Wow.
The same time mimi ni mwanafunzi pia nasomea video production.
Au sio?
Yeah.
Wow. Kwa hivyo
Sasa najishughulisha na mambo mengi sana.
Unajishughulisha mambo, lakini hapo sana sekta yako inadunga hapo kwa picha picha. Mambo na
Sekta yangu ndiyo inadunga sana kwa picture picha.
Lakini pia ukichunguza ni kama sasa uko kwa industry tu ya media, kwa sababu videography, mambo na kutia tia vidole kwenye kamera zote.
Hiyo tia tia umeitumia sana.
Okay, basi kubonyeza bonyeza, usio mambo ya kubonyeza bonyeza kamera zote ziko hapo ndani ya media. Kwa hivyo unajua kuna kitu ambacho kinani, ama kabla tujaenda mbali, unajua hiyo industry ya mambo na cameras, mambo na ma videos, tumeona sana ikifanywa na wanaume.
Kweli.
Tumeona sana ikifanywa na wanaume. Wakati mwingi utapata mahali kama kuna jana kulikuwa na
Kuna harusi, kuna party, ni wanaume.
utapata wengi ni wanaume wanashughulika. Mbona
Mbona wewe ukaamua kujiingiza katika hiyo sekta ambayo inaaminika sana, inaaminika kuwa ni sekta ya wanaume?
yeah.
Oh. Ni kweli hiyo sekta hususan watu wengi sana ni wanaume.
Naam.
Lakini kimimi kivyangu hii ilikuwa ni journey yangu tokea niko darasa la 8.
Naam.
Nilikuwa nikiota sana kuwa mwanahabari, lakini wazazi wangu hapo walikuwa hawako na mimi.
Naam.
Hawakuridhia na wewe.
Ya, walikuwa hawataki mimi nifanye kazi hiyo.
Kisa na maana.
Wana sababu zao, wanazo sababu zao kwa nini hawataki.
Naam.
Lakini ilifika hatua ya kuwa nilipomaliza darasa la 8 na sekondari nikamaliza, lakini still mimi nikastick hapo hapo.
Naam.
I used to tell my mom I want to be a journalism.
Naam.
Yeah, I want to be a journalism. Nataka kuwa journalism, sitaki kuwa journalism. Maana wewe ni mbea. You know kitu ambacho akiniambia hiyo, wewe ni mbea. Ndio hapo nikaja nikajua kuwa kwa sababu gani ananiambia mimi ni mbea. Yaani mimi ni mpekuzi mambo ya vitu vya ndani ndani. Sasa mamangu ya mchokoraji wa mambo mengi sana nafanya hivyo.
Mchokoraji yule wa kutafuta tafuta. Naam.
Lakini nikaenda naye akaniambia nisomee sijui mambo ya utalii, biashara.
Oh no.
Nikakubali kishingo upande. Nikaingia shule ya MTTI hapo Mombasa.
Naam.
Nilivyoingia hapo nikasomea ICDL International Computer Driving License. And the same time nikataka kuchukua hiyo mambo ya utalii ili tu kumfurahisha mamangu.
Mzazi, naam.
Kweli.
Lakini pia roho ilikuwa haitaki, na roho obviously kama hutaki kitu huwezi kukifanya kabisa.
Kwanza shuleni hawezi shika kabisa.
Sasa nikaenda na safari yangu ya kusomea tu ICDL.
Okay.
Nikasomea tu ICDL hapo Mombasa, hiyo MTTI. Nilivyomaliza hapo nikamwambia mamangu mimi kuna shule nataka kuenda ambayo ni ICS.
Naam.
Nilikuwa na sababu zangu kwa nini nilikuwa nikimleta huko. Yeah.
Ulikuwa tayari ushamwambia?
Na.
Sijamwambia chochote. Nilimwambia tu mami, mimi nipeleke shule ya ICS.
Sasa labda kwa akili yake alifikiria ni ile ile kozi ambayo inakutoa kule na kupeleka huku.
Ndio kabisa. Akaniambia, "Oh, unataka kusomea kule ile?"
Oh.
Namwambia mama, ile ni college nzuri, nasifika sana Mombasa.
Naam.
Nikaa nampa sifa za ICS, akaniambia sawa, tutakwenda. Wakati tunakuja hapa, nakumbuka nilichukua form nikajaza, nilimfunga tu mamangu macho.
Naam. Aha. Aha.
Nilijaza tourism, nikajaza still ICDL ili nimalizie.
Aha. Naam.
Lakini nilipofika nyumbani nikamwambia mama, mimi hii sitaki kusomea.
Aha.
Mimi nataka kusomea video production. On which video production ina basic on journalism.
Kweli.
Kabisa kabisa.
Sasa mamangu akawa anasita anasita kama kwa dakika kadhaa hivi, alafu baadaye akaniambia, ili mradi hii ndo kitu ambacho tokea kitambo nataka, go ahead with it.
Unataka. Naam.
Sasa ndo mimi nikapiga simu haraka
Au sio?
Kurekebisha.
nirekebishiwe. Nashukuru ICS walinisaidia, hata sikutarajia kama itatokea hiyo, kama nitasomea hii kitu ninachotaka kukisomea.
Kweli.
Naam, naam. Na kabla tujasonga mbali kuna mahali hapo tunafuatilia fuatilia tukagundua kwamba leo pia ni siku yako ya kuzaliwa jamani.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo imekuwa ni kama inaitwa coincidence, eh?
Imekuwa coincidence. Kwa Kiswahili tunaiita nasahau.
Yeah.
Yani matukio mawili yanagongana kwa wakati mmoja.
Fanyika kwa wakati mmoja.
Ndio.
Sadfa nini?
Ndio hiyo hiyo sasa, ndio hiyo hiyo.
Oh, basi.
Unaona? Wafikiria baba.
Naam, kwa hivyo ni kama ni sadfa kwamba tumekuita katika history tupige story na wewe, kumbe pia ni birthday yako.
Ni birthday yako.
Kwa hivyo sisi kwa sababu pia nasi hatutaki kukubwaga sana ama kujishusha chini, unajua ni wanaume ambao tunajiamini, au sio?
Au sio?
Lazima tumwimbie mrembo.
Tumwimbie. Kweli tumwimbie.
Tuanze. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday dear Happy birthday to you.
Alham. Au sio? Ehe, jienjoy kabisa mama, jisikie huru kabisa, furahia.
Wewe furahia Tunakuombea Mwenyezi Mungu bana katika hii dream yako pia izidi
Kuendeleza, uendelee, yani ufanikiwe zaidi.
zaidi. Mwenyezi Mungu akusaidie, maanake tunajua kila kitu yeye ndio mpaji, yeye ndio anajua kwa nini alikwambia ufanye hiyo course, au sio?
Au sio? Msikilizaji wetu wa 001 FM, tunakwambia kipindi ni Mishe Mishe, na kama tulivyokuambia tuko na mgeni hapa ndani ya studio na tushafika segment ya pili ambapo tunakutambulishia mgeni wetu na tayari ashajitambulisha na tayari tushafungua line zetu za simu, uweze kutupigia simu, uweze kutumia text, ulize swali lako lolote ambalo unajisikia kuuliza huyu mgeni wetu ambaye tuko naye hapa studioni.
Naam. Haya, twende tena kwa swali lingine. Umesema kwamba unajishughulisha sana mambo na photography, tumeona umefungua YouTube channel, tumeona kwamba unashughulika pia na mambo na videography. Labda ni changamoto gani ambazo unapitia kama mtoto wa kike, kwa sababu unajua sisi kama ndume wakati mwingine kwenye videos unaweza pata changamoto.
Kweli. Kweli.
Sio katika kushuti, katika kupiga picha, lazima kuna changamoto zake. Labda zako ambazo unazichukulia kama changamoto zako wewe huwa ni gani?
Changamoto ninazopitia sio nyingi.
Naam.
Mimi nashukuru kimimi naona changamoto sio nyingi.
Naam.
Naona tu ni kidogo. Nikimaanisha kuwa kila step ninayochukua nashukuru Mwenyezi Mungu anakuwa na mimi.
Naam.
Hakuna mtu anakuja analalamika kuhusu kazi yangu ninayomfanyia.
Naam. Kwa hivyo uko na kamera zako,
Niko na kamera zangu, niko na kila kitu changu.
Au sio?
Nikizungumzia changamoto, kuna wengine ambao hasa wakina dada huwa wanapata changamoto katika kazi zao pale ambapo utapata mwanadada ni kuna anajua kabisa hiyo professional kufanya kazi nao, lakini akiingia katika ile mambo na kazi anapata changamoto pale, labda kuna wanaume ambao wanamkatia. Hiyo ni kitu ambayo ipo wazi inafanyika. Labda hiyo kitu upitie, maanake najua vipi
Kweli. Maanake ukiangalia pia mtazamo wake
mtazamo wako
Eh.
Yeah, hiyo nimepitia sana.
Naam.
Tokea nimeanza kazi, yaani tokea corona iingie, nashukuru nikaanza nikajituma mimi mwenyewe.
Naam.
Nikaanza hiyo kazi ya kupiga watu picha, kujitolea tu. Nilianza kujitolea. Nilianza kujitolea kupiga watu picha. Events hizi, naenda events najitolea. Nilipata changamoto nyingi sana hapo. Wanaume ndio wananifuata wengi sana.
Kweli.
Kwa siku, tuseme kwa siku umeenda kufanya video wanaweza kuja kama wangapi?
Kwa siku ni kama wangapi hivi?
Kwa siku naweza hesabu wanaume kama watano.
Wow.
Kama watano.
Hiyo ni idadi kubwa.
Hebu nifanye hesabu haraka haraka kwa mwezi 5 times 3 30, hiyo inakuja 150.
15. Na kati yao wote 150 kwa mwezi.
Na ukumbuke wewe hujaenda.
Alafu kuna swali lingine ningependa kuuliza.
Ndio.
Umesema wewe umekuwa ukijishughulisha mambo na videography na photography, umekuwa uko based hapo sana.
Naam.
Tuseme mtu ana kazi yake ya usiku.
Ndio.
Una kazi yako ya usiku, alafu ukiangalia ni mtoto wa kike.
Ndio.
Kweli unaenda kufanya hiyo kazi kweli? Utaweza?
Yeah, nitaweza hiyo kazi, ili mradi ni wewe mwenyewe kujiamini.
Naam.
Wewe mwenyewe ukijiamini, hiyo kitu utafanya. Nikisema kuwa mamangu tayari ananisupport. All thanks to my mom.
Naam. Nzuri sana.
Mamangu ananisupport sana. Sasa nikimwambia hata kama ni saa 2, saa 3 usiku, hata kama corona ikiisha, maana kuna curfew sahii, hakuna maharusi, hakuna chochote.
Naam.
Kweli.
Kwa hivyo hata corona ikiisha, tukiambia tu corona is over ama imepungua, hakuna tena corona, tukianza kazi hata kama ni saa 5 usiku, saa ngapi, nitakwenda. Ni mimi mwenyewe kujiamini kuwa nini ninachokifanya.
Naam kabisa. Lakini sasa ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaona heri uingie katika industry? Maana umesema ulipenda kabisa kuingia katika industry ya media tokea ukiwa mdogo. Ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka ukatamani?
Kapenda. Kuna mtu anakuinspire labda?
Yeah, kuna mtu, he is my role model.
Oh, he is.
Naam, nani huyo?
He is my role model.
He is.
Wow, eh?
Yeah, huyo mtu tokea mimi darasa la 8,
Nani huyo?
Naam.
hata si darasa la 8, tokea darasa la 7 hapo nilikuwa sana nikimfuatilia. Jicho Pevu.
Oh, huyu huyu mmoja.
Oh, my MP.
Yeah, Jicho Pevu.
Oh, huh, uh-huh.
Sawa.
Nilikuwa sana nikifuatilia Muhammad Ali.
My uncle actually.
Sasa yeye ile kazi anayoifanya ikawa inaniinspire mimi sana.
Wow.
Sio.
Nilikuwa nataka sana kuwa kama yeye.
Wow, wow, wow.
Dreams yangu ilikuwa ni kuwa kama yeye.
Kweli.
Sasa nilikuwa kila nikimwangalia nakaa nyumbani alafu naanza kufanya vituko kama anavyovifanya yeye.
Kama yeye. Mm.
Tokea nimemaliza mpaka form 4 pia nilikuwa yani mpaka mamangu ananiambia wewe utakuwa lini, akili zako nakaa kama za kitoto. Lakini nilikuwa najua mimi mwenyewe na
Kumbe unajua
Wataka nini?
kinachokitafuta.
Ehe.
Sasa yeye ndo he's my role model, yeye ndo ninayemwangalia.
Wow. Sasa tuseme sahihi, wajua kila mtu kuna plan A na plan B. Kwa mfano sahihi ukose nafasi ya kufanya video hiyo, kufanya kamera ama kushughulika na kamera, kuambiwe tu kuanzia kesho watu watumii kamera, ni kitu gani kingine unaweza jihusisha nayo?
Ni kweli. Videography nini, mambo na camera work. Ehe.
Kitu ambacho nimejihusisha nayo kwa saa hii ni ile nilofungua Alwardi Media, ambayo Alwardi Media hiyo si lazima uwe na kamera tu kushoot.
Naam, naam, naam.
Simu inafanya kazi. Simu sisi tunatumia vibaya, lakini simu inafanya kazi.
Kweli.
Tunatumia vizuri.
Sasa mimi wako wanaotumia vibaya simu.
Eh?
Ya, kweli.
Sasa mimi Alwardi Media ndo nitasema ndo selection yangu ya B. Nikifeli A
Huku unaenda kwa B.
Option B. Ehe.
naenda kwa B.
Na pia unaweza ukazifanya zote kwa mpigo.
Na naweza kuzifanya zote kwa mpigo.
Vizuri sana. Basi kwa sasa msikilizaji, Rais Uhuru Kenyatta anahutubia taifa.
Ehe.
Tutakuwa tunajua kama anasema nini ama tutakuwa tunakudokezea anachokizungumza pale. Lakini unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia kwa nambari 0741 195 228, utuambie uko na swali gani kwa mgeni wetu hapa, maana tunaona tayari tunaanza ku wind up hapa kwenye kipindi cha Mishemishe 01 FM ndo station, ama pale kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @01FM, tuambie uko na swali gani kwa mgeni, alafu tunazama, tukisharudi tunakuja na tano kali, tano kali, alafu
Tano kali ambapo ni segment ambayo watu mnajua mnaingoja kwa sana kuisikiza.
sana sana sana. Kwa hivyo
Lakini kabla hizo tano kali tunataka tusome comments zenu. Kwa hivyo endeleeni kutuma comments zenu na maswali yenu mnataka kumuuliza katika mgeni wetu wa siku ambaye ni Alham, yuko ndani ya studio.
yeah. Kwa hivyo tuma maswali yako kupitia pale 0741195228, utuambie uko na swali gani. Pia unaweza kupiga simu pia kuzungumza naye usikie sauti yake vizuri kama tulivyosikia sisi hapa. Ila kwa sasa Ibra sawa kinatuweka mpangoni. Tuweka mpangoni. Tuweka mpangoni. Sana kwa mara nyingine kwa pia tutaingia risala pili msikilizaji ndani ya 01 FM Mketo wa Mwambao, ikiwa kipindi ni Mishemishe kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia mida saa 7 hadi saa 9 alasiri. Oe.
Tunakwambia karibu tena, ikiwa mimi ni Nabii Nabuth mwenyewe.
Ya mini teuge boy gebwize mwenyewe kijana ndogo na maji dafu ama tuila kwanza ametakata akatakatika ise.
Hii ikiwa ni awamu ya pili, na kama tulivyokuambia, tulivyodokezea hapo awali, tutakuwa na hot interview ambayo tutakuwa na mwanadada fulani amazing ambaye atakuwa anachapa story na yeye hapa ndani ya studio.
Naam. Nakwambia hii haijafanyika yetu kama ni popote. Kwa hivyo tegea zaidi ujue ni nani ambaye tutakuwa tuko naye ndani ya nyumba, alafu pia ujue ni nini ambacho kwa tunazungumzia. Kumbuka M ya interview ni kukuinspire, kukujenga na pia kufanya bwana uzidi kuhustle katika hustle yako kila siku bwana. Usiwe give up kabisa.
Au sio? Au sio? Na SMS namba yetu ambayo ni 0741195228, 0741195228, ambayo na Facebook page yetu ambayo ni
Kumbuka 001 FM pale Twitter, 001 FM Instagram, 001 FM, ama pia unaweza kustream live kupitia kwa www.zeno.fm/001-FM ili uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea ndani ya studio. Ila kabla tujafika mbali, naona watu wanatuma jumbe zao pale kwenye Facebook, na asanteni sana. Kuna wale ambao pia wanatumia namba yetu wanatuma jumbe zao.
asanteni sana.
Kumbuka pia unaweza kupiga simu vile vile, unapewa ruhusa. Alafu pia kabla tujasonga mbali, ningependa kuwajuza kwamba kuna icsCollege, the best college in Kenya, ambayo inakupatia mafunzo ya kuendeleza maisha. Unajua siku hizi ni lazima usome ndio uendeleze maisha yako vizuri.
Au sio? Wanakuambia bila masomo si chochote, karatasi muhimu wakati unatafuta kazi.
Kabisa.
Ehe. Tunakwambia kuna courses nyingi wana offer pa ICS. Kuna School of Media ambayo wana offer mambo na journalism ambayo ni broadcast, ukija mambo na marketing, advertising na PR vile vile. Kuna mambo na video production, mambo yote hayo, mambo na School of Social Science, kuna mambo mengi, kuna ECDE. Ehe, social work, mambo na nutrition and diabetic, criminology, mambo mengi hapo ICS ukitaka kusoma, tena kwa bei nafuu, bei ambayo kila mwananchi anaweza afford.
Mambo mengi. Yaani na zile offers zao pia zipo ready kabisa, offers nyingi kama vile 7.7 Android tablet pia unapewa hapa ndani bure. Kumbuka pia unapewa free t-shirt, unapewa pia free wifi, ama unapewa kwa sasa kwa sababu uko nyumbani, unapewa 12 GB internet bundles uweze kusoma online mtu wangu. Kwa hivyo fanya mpango uweze kufika katika Mombasa branch ambayo iko hapa Ambalal, na ni rahisi kabisa kuipata katika wavuti wake wa www.ics.ac.ke kuweza kufahamu mengi zaidi, ama upige simu kupitia kwa nambari 0740131917 uweze kufahamu mengi zaidi. Unaweza kupiga simu pia WhatsApp pale uweze kufahamishwa mengi zaidi kuhusiana na chuo hiki.
Au sio? Na pia tunaona watu wengi wanatusikiza kutoka majuu, wapi mbali mbali. Kuna wengine wanasema mimi siko Mombasa, mimi siko wapi. Kuna branches nyingi ambayo kuna branch Nakuru, kuna branch Nairobi, kuna branch kwanza Nairobi kuna branch mbili.
Kuna ingine iko Corner House, kuna ingine iko Information House. Kuna Mombasa branch, kuna Kisumu branch, Eldoret branch, Thika branch na pia kuna nyingine ambayo imefunguliwa hivi majuzi ambayo ni Nyeri branch.
Kabisa. Naam, kabla tujaanza ile interview yetu ama ile mahojiano yetu moto kabisa, ningependa kuzungumza kuhusu kitu kinaitwa kujiita majina.
Au sio?
Kuna watu ambao wanajiita majina, mtu wangu, mpaka utashangaa. Kwanza sasa ukiingia pale kwenye mtandao wa Facebook, utapata kuna mtu anajiita, unajua hii corona iko hapa kitambo. Corona ilikuja tu juzi juzi. Lakini mtu anaweza kuwa anajiita Sanitizer Omari.
COVID-19.
Unapata mtu anajiita kuna hizi nini hizi, kuna zinaitwaje vile mask, eh?
Hey, hey.
Mtu anajiita Hussein Mask. Yaani jina ambalo amelitoa tu kutokana na ugonjwa wa corona ama kutokana na kitu fulani. Majina ambayo wanapata kwa msimu yale.
Au sio? Wengine wanajiita isolation.
Mtu anajiita tu isolation. Yaani ameamka tu.
Sasa huyo anajiita isolation, niko sure hana ma followers, maana yake yuko peke yake.
Yuko peke yake, hataki hata watu wengine. Na tukizungumzia hao majina, kuna watu ambao by the way majina pia yana umuhimu wake na pia kuna mambo yake tofauti, eh. Kuna msanii kama Khaligraph Jones.
Kweli.
Watu wengi ukiuliza Khaligraph Jones jina lake kamili anaitwa nani, huenda wakawa hawajui kabisa.
Kweli mimi mwenyewe hapa sijui, mimi namjua anaitwa OG baba yao.
Kwa sababu ya sasa OG anaitwa Brian Robert. Ndio jina lake hilo ule kwenye kitambulisho chake, kwa sababu ukichukua ID yake haijaandikwa Khaligraph.
OG. Hajaandikwa OG.
Kuna jamaa pia anajiita Brown Mauzo. Tunamjua sana, juzi aliimba wimbo na TMT.
Kweli.
Brown Mauzo anaitwa Frederick Mtinda. Unaona? Sasa ukichukua ile jina lake la kawaida, ile brand yake inapotea.
Kweli.
Nazungumza hivi kwa sababu kuna jamaa ambaye pia amepewa takriban shilingi 50,000 na waziri wa masuala, ni waziri ule wa Communications Classification Board, Ezekiel Mutua, yes.
Ezekiel Mutua.
Amepatia shilingi 50,000 huyu kijana kwa sababu alikuwa anajiita nani vile jina ambalo linaenda kidogo na hawa wanasiasa, alikuwa anajiita Arap Mshamba, unaona? Sasa Arap Mshamba aliona post pale nafikiri Twitter ya huyu mheshimiwa, ikabidi akapost pale kuomba msaada.
Oh.
Na kati ya posti zote ambazo ama zile replies ama comments ambazo watu wanapeana, ule mheshimiwa aliona ya huyu jamaa peke yake. Kwa sababu ni kama ilimgusa. Jina ambalo anatumia kidogo ni jina la kiutu uzima, labda kivyake kulingana na mheshimiwa, maana mheshimiwa alimpatia hiyo pesa kama ya kumsaidia.
Kweli,
Kwa hivyo kama tunatumia majina yetu, basi tutumie majina ambayo yako fresh, eh?
Kweli.
Majina ambayo
Kwa hivyo hata mimi nibadilishe jina langu pia, sijui nitajiitaje. Sijui nijiite aje hivi.
Wewe tafuta jina, lakini nakwambia lazima utafute jina ambalo bwana ni jema, ambalo naelezea tu CV yako. Mtu akikuita hivi tayari ashapata maana halisi ya jina lako.
Au sio?
Naam, tunazama kidogo hapa alafu tunarudi kwa muda usio mrefu tuanze mahojiano yetu.
Na tukirudi tunakuambia mgeni wetu ashawasili, yuko ndani ndani ya mjengo. Yaani tuko tayari kumwanzisha ile interview kama tulivyokuahidi hapo siku za awali za nyuma. Tutakuwa na mwanadada fulani amazing ambaye anafanya kazi nyingine nzuri sana, inaonekana katika mitandao, inaonekana na macho ya watu na pia inaonekana pia na wanga.
Nakwambia like you don't care kabisa.
Like care, au sio?
Kwa tunadhania jamii.
Bwana, yani hivi.
Lakini katika hii segment huwa inafurahisha sana kwa sababu tunakupatia nafasi ya kuvunjika mbavu, nafasi ya kufurahia inamaanisha. Uko ndani ya 001 FM kwetu ambao kipindi awali ni mishemishe kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia mida ya 7 hadi 9 alasiri kila siku kule tuna Yuge Boy Yuge Buize mwenye.
Au sio? Mimi tena B Nabot mwenyewe.
Na leo kwenye mjengo tuko na mgeni, yeah, amazing kabisa, Miss Alwadi.
Na unaona tuko na msichana mwingine hapa. Bomba.
Oh, jamani nasahau jina hilo.
Ushakorogeka. Dakika hii moja hivi ulikuwa shika shuleni.
Mimi basi ndio nilikuwa index 1. Kumbuka kuna watu ambao unaona wanamimina jumbe zao hapa.
Ati umesema ulikuwa index?
Itabidi tuzisome, hiyo tutaongea baadaye. Itabidi tuzisome msikilizaji. Unaona katika ukurasa wetu wa Facebook na mcheki Justin K Aedra. Da, majina ya kizungu jamani, mtanikatisha ulimi, ulimwengu utakatika motoke nje. Tunasema Yanga mnyabi tena saiza kisimani, full ndani ya mitambo. Nipe kibao cha Susumila featuring Mbosso Sonona, ase pamoja sana. Kuna mwingine pia anajiita Kosiki, anasema Chude iko locked, Mr. Yuge nichezee wimbo wa Conor Maynard, Not Over You, pamoja sana bro, kutoka pale eneo la Chude, anasema asanteni sana.
Mwingine hapa anajiita Mama Bright, anasema nawapata nikiwa Mtwapa, anasema nikiwa na shemu wangu hapa Morris, hapa naomba ngoma ya Masauti na Tanasha Laya. Mwingine hapa anajiita nani? Mwingine hapa naona anajiita Vivian Mnyiva, anasema nawapata loud and clear. Mwingine hapa naona anajiita nani? Ni wengi, wengi sana.
Wengi wengi wengi.
Mwingine hapa anajiita Lina D, anasema nawapata tena vizuri sana nikiwa side za Bamburi. Endeleeni kupiga pigeni kelele mpaka kieleweke.
Kabisa ndo kazi yetu. Kuna jamaa pia anajiita Agado, kwa anasema swali ambalo nataka tumuulize katika zile tano moto. Anauliza, anasema tuulize. Tutauliza tu. Tusiliulize sasa hivi, tutaliuliza.
Amesemaje? Hiyo itakuwa ni la sita sasa wajua.
Lakini liko ndani ya zile zilikuwa tutauliza.
Liko kwa hivyo.
Liko. Kwa hivyo hata hakuna shida.
Ehe.
Zidi kumia ujumbe wako kupitia kwa nambari 074115195228 na pia pale Facebook, Twitter na Instagram @001FM. Tuambie wewe unategea kipindi kwa wapi na pia kuna swali gani kwa mgeni wetu leo ndani ya nyumba. Alafu tutakuwa tunasoma hewani mara hiyo hiyo. Twende katika tano moto.
Twende katika tano moto.
Twende katika tano moto.
Ehe.
Utamuuliza swali gani bro? Anza na acha tuanze na wewe.
Sawa.
Ehe.
Katika maswali yangu tano moto, katika kitengo chetu hiki cha tano moto tunaulizaga maswali mengine.
Naam. Kwanza tungemwambia hizi kitengo hiki ni cha maswali rahisi kabisa ambapo kila mtu anaweza akajibu.
Ehe.
Na pia ni vizuri sana, si lazima ufikirie sana.
Ehe.
Unaweza tu ukajibu tu, bora ni katika zile tano moto, alafu mambo yanakuwa shwari zaidi.
Au sio?
Mm.
Ehe. Swali langu la kwanza linakuwa ni hivi, acha nimwanze na rahisi rahisi.
Naam.
Ukipewa 100,000 unaweza kumrudia ex wako?
Mm.
Ehe. 100,000, 100,000, 100,000. Angalia, alafu angalia wakati huu ni corona, lakini na corona hii
Mm. 100,000 na corona hii jameni. Wengine hata 10,000.
tena. Ehe.
Mm.
Kwangu mimi siwezi rudiana na yeye. Ashapita huyo.
Aha, kwa hivyo tunaenda kwa mwingine.
Ehe. Ehe.
Haya, nikuulize kwanza, unajua maneno ndede? Ndede ni sheng. Ndede.
Hapana, hapana.
Okay. Haya, swali ndio hili. Unaweza kupiga picha watu ama kuchukua video watu wakiwa bila nguo?
Uchi wa mnyama yani, venye
Uchi.
Ah,
wamezaliwa.
Eh.
siwezi.
Hata kama kuna milioni 1 umewekewa pale, maana ni kazi hiyo.
Wezi, kumbuka kazi hiyo na pia
Na iwe kazi lakini siwezi.
Kama ni kazi waweza lakini.
Ah, siwezi kufanya hivyo. Maana katika dini yangu hainiruhusu kufanya hivyo.
Oh, lakini mimi nafikiria ni kazi.
ni kazi, si umesema photograph
Sio utakuwa unaangalia kamera tu, wewe unaweka
Ah, sitaki.
picha.
kamera unaangalia kando.
Ehe, inajipiga.
No, sitaki hiyo, siwezani kabisa.
Alafu pia kuna zile za auto inajipiga tu yenyewe.
Ehe.
Wewe unakwenda ku edit tu.
Sasa ndio itajipiga yenyewe alafu nitakwenda kuedit. Sasa kwa hivyo lakini kazi hiyo sitafanya.
Haya, twende swali la tatu eh? Mhm.
Swali la tatu. Swali la tatu linauliza hivi.
Mhm.
Waweza kaa ukiwa na crush wako hivi ukajiachia. Yaani kujiachia ina maana ukaamua kujinyambia tu ukiwa na crush yako.
Kachafua hewa.
Ukachafua hewa ya.
Na crush.
Uko na crush hapo ukaamua ujiachie tu.
Mm. Mm.
Hapana, wakati mwingine bwana unakuwaga na haya.
Na ustaarabu.
Unakuwaga na ustaarabu.
Kweli?
Ndio.
Haya, swali la nne, ushawahi kuiba nyama ikiwa kwa sufuria ikiwa jikoni kama watu hawajui, ile kisirisiri yani kwa nyumba?
Ehe.
Ndio, hiyo nilikuwa nikifanya hivyo nilipokuwa mdogo.
Ehe. Okay, ile watu wamekaa kule sitting room naingia kule, da, wasikia nyama zatokota vizuri, harufu nayo ndio hiyo.
Ile unanyapia nyapia.
Piu.
Au sio?
Mhm.
Ehe, swali la ngapi?
Ama niliulize mimi la tano.
Litakuwa la tano. Niulize.
Naam, swali la tano. Umekutana na Yuge na Naboth, wote wako na gari pale V8 zao katika barabara.
Au sio?
Alafu wote wanakwambia njoo upande lift. Utapanda gari ya nani?
Sema uko zako pale kama Mama Ngina unapata kibaridi fulani hivi, alafu mara pap ukatucheki tuko hapo.
Wote wawili kwa pamoja. Yuge ndio huyo, Naboth ndio huyo.
Ehe.
Hey, twende zetu lift, twende zetu.
Twende zetu hivi.
Utapanda ya nani pale?
Tutapanda gari ya nani?
Nyote wawili mna gari.
Hawezi gari design moja, kila kitu.
Sote tuna gari, huwezi panda gari. Gari ni moja eh.
Design moja. Kitu mimi nitakachofanya, ili mradi nawajua.
Mm. Naam. Naam.
Ehe.
Tawasalimia tu.
Aha.
Na ukumbuka hapo una fare.
Tawasalimia.
Tutakupatia lift sisi.
Yeah, no,
Una fare.
Aha, aha.
sikizeni, nakuja hapo hapo.
Aha.
Mhm.
Nitawasalimia, nitauliza habari za masiku, nini.
Aha.
Kawaida yangu.
Aha.
Kawaida yangu, siwezi panda lift.
Aha.
Siwezi panda lift.
Kwa hivyo utatembea.
Nile nimeshakusalimia, nikishawaona, hamutajua kama mimi sina fare.
Mm. What if, eh?
Mimi nitatembea.
Okay, what if tuweke hivi sasa.
Ndio.
Ehe.
Sisi zote tuna pesa.
Ndio.
Kila mtu yuko na 50K 50K. Toka tukupatie, utachukua nani kwanza?
50K 50K.
Eh.
Ehe.
Nitachukua nani kwanza?
Eh.
Ehe.
Kitu nitakachofanya mimi, nyote mnataka kunipa. Nitaweka tu kitu katikati, wewe bwaga na wewe
Eh.
Ah.
bwaga, basi.
Au sio?
Haya, pamoja sana msikilizaji, uko ndani ya 001 FM ukiitwa Mwambao zilikuwa tano moto, ama nataka kuongeza nyingine ya sita.
Mhm. Swali ya sita nilikuwa nafikiria lakini naona kama inanipotea.
Mm. Kwa hivyo tunaweza mpatia sare, mwambie ameshinda katika maswali yetu ya tano moto.
Ehe.
Asanteni sana kwa kututegea, asanteni sana pia kutegea interview bab kubwa. Lakini kabla hatujasonga mbali, lazima pia upatie shout out watu wako ambao unajua uko wanakutegea, uambie labda una feel vipi by the way, unajua
Ehe. Wanakusikia, na pia mashabiki wetu wa 001 wanaweza kupata wapi, wapi na wapi.
katika mitandao ya media nini.
Ehe.
Kwanza kabisa nitashukuru 001 FM kwa fursa hii ya interview, my
Mhm.
Mhm.
first interview, na ni siku ya kuzaliwa kwangu. Yaani zote zimegonga special days to me.
Mhm. Mm.
Na kunipata mimi kwangu, hususan mimi sana niko Instagram, Mrs.
Naam. Naam.
Alwardi Girl 001.
Hiyo Alwardi na spellings.
Spellings makini tricky.
MISS.
Okay. Basi kama umesikia ndio hivyo. Na kuna
YouTube labda.
YouTube napatikana, ndio nimefungua hii yangu ya Alwardi Media. Hivi hivi nilivyotamka, Alwardi Media.
Facebook maybe.
Facebook, I call myself Facebook, hapo sijabadilisha bado, lakini niko na harakati ya kubadilisha. Niliandika Cute Ruksana.
Cutie, cutie koje?
Cute Ruksana Muhammad.
Unajua
CUWTY.
Okay. Kwa hivyo tunaweza kupata pale mkaanza kupiga story zaidi pale.
Watu watanipata hapo, story zaidi.
Kuna wengine wanasema kuna watu ambao after kuongea accounts zao mtu anaweza mfollow pale Instagram na bado afollow back.
Ndio.
Unajua? So labda kama utakuwa una follow back basi lazima uingie pale pia wakucheki, wajue story zako zaidi, waone zile picha zako ambazo unapiga, waone kazi zako pale pia wazidi kusupport, au sio?
Yeah, ndio.
Alafu pia sisi tunakuombea yani venye unaanza journey nyingine mpya, maana ni birthday, so uenjoy kabisa hii journey pia ikuwe successful.
Au sio?
Mwenyezi Mungu akusaidie katika kazi zako. Kitu ambacho naweza kuambia kama Yuge ni kwamba usiwahi kata tamaa, kwa sababu watu wapo wengi ambao wanaweza kuongea maneno mengi sana, lakini usiwahi sikiza, kwa sababu unajua ndoto ni ya mtu ambaye anakaa nao tokea kitambo, mtu unafikiri utafanya nini. Kwa hivyo sasa kusiwe na mtu ambaye anaweza kukutatiza ama kusema kwamba wewe hauwezi fanya hiki.
Au sio?
Tunajua kwamba unaweza na unatuwakilisha vizuri. Kwa hivyo asante sana pia kufika katika studio zetu. Sisi pia tunashukuru kwa kuwa umeitikia wito.
Wito wetu. Tunasema shukran sana.
Asante sana. Na pia tunatumaini kwamba ama tunatumai siku nyingine pia tukikuita utakuja tena.
Tukiuita hutakataa.
Kabisa nitakuja.
Maana unajua sasa hii kuna ile safari za kuomoka, mtu akiomoka bana hata ukimpigia simu anasahau wenzake bana.
Akiomoka hata namba ana change. Lakini kabla hajatoka lazima tumuimbie tena birthday ile wimbo, ndo akienda pia. Unajua kuna kile kitu ambacho wanasayansi wanasema kitu ambacho utakifanya mara ya mwisho kabla ulale ni rahisi sana ufikirie kukihusu.
Kweli.
Kwa hivyo ukiangalia movie za majini basi utaota ndoto mbaya.
Hata pia
Ukiangalia movie nzuri pia utakuwa mzuri. Kwa hivyo tunakuimbia, alafu pia wasikilizaji, si bado tuko mpaka mida ya saa 9. Kwa hivyo usiende mbali.
Ni mida 9, bado dakika kama 15 hivi.
Na yeye bado tuko hapa tunakinukisha kama kawaida, lakini akisha ni kama ashawaaga na mweza kumfuata pale kwenye mitandao kama alivyosema, Facebook na Instagram, YouTube, subscribe tafadhali katika ile channel yake, alafu unaweza kuwa wa kwanza kupata hizo story, au sio?
Au sio? Kweli. Au sio? Na pia kama ukiwa na kazi yako yoyote basi tunakwambia hapa ndo umefika. Manake Alwardi amekwambia anajiita Alwardi, ako sawa, yani amebobea katika kazi hizo za kupiga picha, mambo na video, ukiwa na harusi, ukiwa na party, ukiwa na baby shower, yani mambo yote hayo. Hata ukiwa na ile kale ka small party kama Christmas hivi, kuna Eid, unataka mapicha fulani hivi, basi mweke ukumbusho. Basi na picha za ukumbusho ni nzuri pia, zinakuja kusaidia pia vizazi vijavyo, watajua time fulani kulikuwa na bonge la party ama kulikuwa na bonge la harusi.
Kulikuwa na kitu fulani, au sio?
Naona pia simu zaingia kabla hajaenda. Maana ninavyoona hii ni simu ya msikilizaji wetu.
Kabisa. Naona watu washaanza kupiga simu, basi pia ni rahisi maana kidogo atoke hapa ndani ya mjengo.
Wacha. Hello 001 FM.
Hello 001 FM ya Mnyaji hapa.
Vipi, uko wapi bro?
Mambo vipi ya Mnyabi?
Niko side za Kisimani.
Aha.
Kama vipi namtakia kwanza happy birthday Ahlan.
Naam.
Thank you.
Unaweza kumwimbia kidogo bro, eh?
Unaweza muimbia, unaweza muimbia, unaweza muimbia.
Unaweza?
Ako ready?
Yuko ready anasikia.
Ako sawa anakusikiza.
Ahlan.
Yes.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Ahlam. Happy birthday to you. Alafu ile
Wow, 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 wow.
Wow, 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 wow. Tukiwa na wanaume kama wewe 10 hivi Kenya, tuko sawa sana.
Hey, asante sana bro. Asante kwa niaba yake.
Wewe unasikia napatana na watano kwa siku, mimi nitawezana kweli?
Ah! Panga foleni bro, usijali, wewe panga
Kama vipi 001 FM, mimi nina swali.
Usijali, usijali, utafika pia.
foleni.
Okay, 001 FM, mimi nina swali kwa
Aha.
napitia pitia pale Instagram kidogo, naona ma socialites wanaposti picha za kwao pale za kikwao, unazielewa mno.
Naam. Naam. Naam, naam.
Kweli.
Sasa namuuliza Ahlam, wewe unaweza piga shoot kama zile ambazo nyingi sana huwa ni nude, unaweza?
Naam.
Sema nyimbo kama gani? Gengeton vile ama?
Post tu zile za
Nasema kwa mfano kama kuna hizi photoshoot ambazo hawa masocialite huwa wanapiga sana
maselebo. Kama kina nani tuseme hawa kina Hamisa Mobetto.
kama kina Vera, acha na hao mbali, nasema tu hapa hapa kwetu hapa hapa Kenya,
Oh. Ehe.
Kina Akothee.
na wengi ambao wanaopiga hizo picha wengi sana huwa zina uchi uchi hivi kidogo, ona.
Ehe.
So namuuliza Ahlam kama yeye mwenyewe anaweza kubali kufanya shoot kama ile.
Alham, swali ni kwako.
Swali hilo.
Okay, sawa. Asanteni sana 001 FM.
Asante sana Young Mnyabi.
Ah, pamoja anajibu swali lako, anajibu swali lako sasa hivi.
Ah, poa poa.
Hapo.
Sawa.
Haya basi, swali ndio hilo kutoka kwa Yanga Mnyabi, anasema tegea kutoka pale maeneo ya Kisimani. Na anauliza swali kwa mgeni wetu hapa.
Naam. Kazi ni kazi.
Yes.
Kazi ni kazi.
Ehe.
Nikisema kuwa kazi ni kazi, wanaopiga picha za uchi sitaweza kupiga kwangu.
Naam. Kwa hivyo utakuwa hiyo ni kazi umeiacha.
Kwangu sitaweza, ndiyo. Lakini kwa mfano nikapata modela wale ambao wanaovaa nguo za kujistiri, wanaovaa nguo ambazo yani huwezi ona ndani ya amevaa ndani nini.
Naam.
Kweli.
Hiyo ndo naweza piga. Hiyo naweza nikasimama nikapiga kama za Nandy, za Hamisa Mobetto, za nikisema upande wa Tanzania samahani, maana wa Kenya si wajui wengi.
Okay. Wengi. Aha.
Ya, au naweza piga picha maana wale at least nguo zao wamevaa nguo za kujiheshimu kidogo.
Wow, asante sana, asante sana kwa jibu lako. Natumai ama nadhani yule Young Mnyabi amepata jibu hilo.
Young Mnyabi.
Na sisi unajua kitengo hiki ni kama kinaelekea mwisho, na producer wetu anatuambia kitengo kiko karibu kuisha, na tumeahidi kwamba tutaimba ule wimbo pia sisi.
Kwa happy birthday.
Naona leo itakuwa Kwa hivyo kwanza, in fact lazima tutafute pia wimbo wa birthday hapa ndio tuweze kumweka.
Tabii leo yani tunakuimbia full time. Kweli?
Sijui tutafute wimbo wa nani birthday.
Harmonize alipiga happy birthday na pia Arrow Boy ashaipiga birthday.
Na pia kuna Arrow Bwoy alipiga happy birthday.
Lakini sasa tunapiga gani?
Acha tumtafutie wa Arrow Bwoy.
Acha tufikirie.
Acha tumtafutie Arrow Bwoy kwa sababu unajua Harmonize ameimba sana.
Sawa.
Kwa hivyo acha tupatie mwingine pia nafasi naye wimbo wake uweze kusikika.
Au sio? Nakwambia ni 001 FM, na kama tulivyokuambia hapo awali, 001 FM iko na partnership na ICS School ambayo ina offer courses nyingi ambazo wewe msikilizaji wetu au wewe unayetamani kuendelea na masomo yako unaweza pata hapo na ukafika ukasomea mambo mengi ya kusomea. Tuseme mambo kama vile School of Business wana offer mambo na sales and marketing, mambo na accountancy, mambo na business administration, public relation, mambo mengi ya kusomea. Na pia mtihani zao ziko certified, maana wanatumia mtihani zao, board zao kama KASNEB, mambo na NEC, mambo na ICM.
Yeah. CM, yeah.
Unaona? Yaani wewe mwenyewe kupata certificate wasikia raha, au sio? Mambo na School of Engineering wako na Information Communication Technology ambayo ni ICT, mambo na programming wanapata hapo.
Kabisa. Naam.
School of Hospitality kuna Food and Beverage Production Services.
Naam. Haya, sasa tumwimbie.
Kweli.
Happy birthday to you.
Kweli. Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday dear Alham.
Happy birthday dear Alham.
Happy birthday to you.
Tupate kibao chake Arrow Bwoy tukimaliza awamu hii yetu.